Ya serikali kutoa tamko la kuwataka waliokimbia nchi kwa sababu za kiusalama kurejea kwa kuwa usalama upo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimewataka viongozi wake kurejea nchini na watajulishwa kwa barua rasmi kutoka katika chama hicho. Katibu mkuu wa Chadema John Mnyika amesema swala la viongozi hao wakimbizi lilikuwa moja ya ajenda za maridhiano, hivyo Tundu Lissu na Godbless Lema ni miongoni mwa watakaoandikiwa barua hiyo rasmi na waweze kurejea nchini Tanzania. Taarifa hiyo imetolewa na katibu mkuu wa Chadema Bwana John Mnyika jana jijini Dar es Salaam kuelezea taarifa hiyo ambayo imetolewa na waziri wa mambo ya ndani kuwa viongozi wote ambao wamekimbia nchi basi warudi kwa sababu nchi sasa hivi ipo salama. Tukitoka katika taarifa hii ya Chadema moja kwa moja tunakwenda katika taarifa za teknolojia. Wanakuambia Umoja wa Ulaya umeridhia kanuni itakayolazimu simu zote zinazouzwa katika umoja huo kuwa na port ya USB-C, uamuzi ambao ni pigo kwa kampuni ya Apple yenye mfumo tofauti katika baadhi ya bidhaa zake. EU imesema kanuni hiyo inayotarajiwa kuanza kutekelezwa 2024 inalenga kupunguzia wateja usumbufu wa kutumia chaja tofauti katika vifaa vyao na kudhibiti uchafu wa kielektroniki kwa kuondoa ulazima wa kununua chaja mpya kwa kila unaponunua simu. Baada ya maridhiano hayo, kanuni hiyo zinahitajika kupitishwa na bunge pamoja na baraza la Umoja wa Mataifa. Taarifa hii hapo kutoka katika Umoja wa Ulaya kuhusiana na simu sasa ambazo zitakuwa zinakuja zitakuwa zina tundu ambazo unakuwa unaweza kuchomeka USB. Moja kwa moja tunakwenda katika taarifa hii nyingine. Inadaiwa kwamba waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Masauni amesema Juni 7, 2022 alipata taarifa ya mtu aliyetuhumiwa kumbaka mtoto wa miezi 6, na baada ya mtuhumiwa kukamatwa na kuhojiwa na polisi alisema alipewa dawa na mganga wa kienyeji kuongeza nguvu, akaona ajaribie kwa mtoto. Akiwa mkoani Geita amesema kitendo hicho ni cha ovyo, aibu, ajabu, anakwambia kusikitisha na kufedhehesha na haki himilivu na hakitakiwi wala kukubalika katika nchi hii hata kidogo. Hiyo ni taarifa kutoka kwa waziri wa mambo ya ndani alipokuwa akiongea na wananchi barabarani katika mkoa wa Geita katika ziara ya Mheshimiwa Rais Samia siku ya jana. Tukiachana na taarifa hiyo, tunakwenda katika taarifa hii ambayo imeenea katika dunia nzima sasa hivi, hususan huku Afrika. Wanakuambia mahakama nchini Zimbabwe imemfungulia mashtaka mtu mmoja kwa kufanya mzaha kuwa alikuwa sehemu ya kundi la watu wanaonunua vidole vya miguu vya binadamu kwa hadi dola za Marekani 78,000. Hivi karibuni madai kwamba Wazimbabwe wameamua kuuza vidole vyao vya miguu vilienea kwenye mitandao ya kijamii, ambapo afisa wa ngazi ya juu wa serikali akikanusha utani huo akisema hilo ni jaribio la kuharibu taswira ya nchi hiyo. David Kaseke, mfanyabiashara wa simu za mkononi katika jimbo la Harare, mwenye umri wa miaka 40, alionekana kwenye video akisema alikuwa sehemu ya harambee ya kununua vidole vya miguu vya binadamu kwa kati ya dola za Kimarekani 26,000 na 78,000, ambapo alifikishwa mbele ya hakimu wa Harare na kushtakiwa kwa kosa la jinai. Kaseke anadaiwa vidole hicho cha mguu kidogo kiligharimu kati ya dola 25,000 na 30,000, huku anakuambia kidole gumba cha mguu huo kikigharimu dola 75,000. Hiyo ni taarifa kutoka nchini Zimbabwe kuhusiana na habari ambazo zimeenea katika mitandao ya kijamii kwamba wananunua vidole. Moja kwa moja tunakwenda nchini Kenya, tunakutana na naibu wa Kenya, huyu anafahamika kwa jina William Ruto. Ameanzisha mzozo mpya wa vita na serikali kuhusu kile alichodai ni matumizi mabaya ya taarifa za huduma za kijasusi kwa manufaa ya ushindani wake mkuu Raila Odinga. Odinga ameidhinishwa na rais wa nchi Hiyo Uhuru Kenyatta kuwania urais, na amefurahia uwepo wa makatibu wakuu wa baraza la mawaziri na maafisa wa serikali ambao baadhi yao wameeleza wazi imani yao kuhusu ushindi unaokaribia wa waziri mkuu huyo mwezi Agosti mwaka huu 2022. Chama cha United Democratic Alliance UDA kimesema matumizi ya NIS kwa chombo cha kisiasa kwa ajili ya kuendeleza maslahi ya chama cha kisiasa ni tishio na ambacho kinaharibu amani ya uchaguzi. Hiyo ni taarifa kutoka nchini Kenya ikihusiana na huyu mgombea naibu rais wa Kenya Ruto akilaumu serikali ya Kenya kumbeba sana huyo waziri mkuu wa zamani Raila Odinga.